Anakuja from nowhere tu anaanza kunitongoza, simjui, anijui, labda ndo tumekutana. Kwa mfano labda ananitongoza, mimi namuuliza, je, umeoa, una familia? Yeye ananijibu hapana, sijaoa wala sina familia. Mimi nimefanyaje? Nimekupenda wewe. Basi na mimi najikuta tu nimedumbukia naanza.
E bana, yes, kama kawaida tunaendelea kukusogezea zile information zote zinazotrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tupo na binti ambaye kwa lika lake bado ni msichana mdogo sana. Sasa tunazungumzia kuhusiana na kitendo cha ukatili ambacho kimetokea siku za hivi karibuni, binti ambaye alibakwa na wanaume watano, lakini pia walimfanyia vitendo vingine vibaya zaidi na kumlawiti kama ambavyo imekuwa ikielezwa na vyombo mbalimbali vya habari. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Yasmini.
Sawa. Jasmini, nafikiri utakuwa umesikia habari kuhusiana na binti ambaye amebakwa na kulawitiwa na wanaume watano.
Ndiyo, nimesikia. Akiko sahihi kabisa. Yaani wamemfanyia kitendo cha unyama kabisa. Na jeshi la polisi linatakiwa lichukue hatua. Kwa sababu gani? Yule ni binti. Kwa mfano labda mimi, mtu anakuja from nowhere tu anaanza kunitongoza, simjui, anijui, labda ndo tumekutana. Kwa mfano labda ananitongoza, mimi namuuliza, je, umeoa, una familia? Yeye ananijibu hapana, sijaoa wala sina familia. Mimi nimefanyaje? Nimekupenda wewe. Basi na mimi najikuta tu nimedumbukia, naanza kumpenda na kuwa naye katika mahusiano. Sasa mimi sina hili wala lile, sijui. Najua nani ni mpenzi wangu, kumbe ana familia yake.
Sawa, kwa hiki ambacho kimetokea kwa binti kufanyiwa ukatili ule, wewe binafsi yako unatoa ushauri upi kwa mabinti au kwa wasichana ama wanawake ambao hawajaolewa? Unatoa ushauri gani?
Yaani mimi cha kushauri mabinti ambaye bado hawajaolewa, jamani tuwe waangalifu. Mtu yani so from nowhere yani anakuapproach na wewe pale pale unadumbukia. So vizuri. Na kingine kuhusu huyu mama, labda angesikia kwa huyo dada anatoka na mme wake, angekaa chini ajadiliane yeye na mme wake. Anatakiwa mkalishe mme wake chini, wazungumze. So yani kwa anachukulia sheria mkononi. Yani hapo sijapenda kabisa na jeshi la polisi naomba lichukue hatua.
Sawa, huo ni ushauri kwa mabinti ama wanawake ambao hawajaolewa. Kwenye mahusiano wawe na uangalifu, na wale ambao wako kwenye ndoa sasa, vinapotokea mmoja kati yake anahisi pengine kuna usaliti unafanyika, unafikiri njia gani inaweza kuwa sahihi badala ya kufanya vitendo kama hivi vya kikatili?
Njia sahihi ni kukaa na mwenza wako mkashauriana kwa fulani, mbona nasikia 1 2 3, je ni kweli? Yani hapo mnakaa mnashauriana kama nini, kama familia. Sio tu yani unachukulia yani unajichukulia maamuzi mkononi, sio vizuri. Kwa hiyo unakaa na familia yako mnaongea, mnajadiliana, mwisho wa siku mnaelewana hivyo. Yani sio yani unajichukulia tu maamuzi. Kumbuka na ule ni binti, labda akaenda kutongozwa kama ulivyotongozwa wewe, na labda mume wako alimlaghai au akamwambia kwa hajaoa nini, anajikuta anadumbukia hivyo yani.
E bana, yes, kama kawaida tunaendelea kukusogezea zile information zote zinazotrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tupo na binti ambaye kwa lika lake bado ni msichana mdogo sana. Sasa tunazungumzia kuhusiana na kitendo cha ukatili ambacho kimetokea siku za hivi karibuni, binti ambaye alibakwa na wanaume watano, lakini pia walimfanyia vitendo vingine vibaya zaidi na kumlawiti kama ambavyo imekuwa ikielezwa na vyombo mbalimbali vya habari. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Yasmini.
Sawa. Jasmini, nafikiri utakuwa umesikia habari kuhusiana na binti ambaye amebakwa na kulawitiwa na wanaume watano.
Ndiyo, nimesikia. Akiko sahihi kabisa. Yaani wamemfanyia kitendo cha unyama kabisa. Na jeshi la polisi linatakiwa lichukue hatua. Kwa sababu gani? Yule ni binti. Kwa mfano labda mimi, mtu anakuja from nowhere tu anaanza kunitongoza, simjui, anijui, labda ndo tumekutana. Kwa mfano labda ananitongoza, mimi namuuliza, je, umeoa, una familia? Yeye ananijibu hapana, sijaoa wala sina familia.
Mimi nimefanyaje? Nimekupenda wewe. Basi na mimi najikuta tu nimedumbukia, naanza kumpenda na kuwa naye katika mahusiano. Sasa mimi sina hili wala lile, sijui. Najua nani ni mpenzi wangu, kumbe ana familia yake.
Sawa, kwa hiki ambacho kimetokea kwa binti kufanyiwa ukatili ule, wewe binafsi yako unatoa ushauri upi kwa mabinti au kwa wasichana ama wanawake ambao hawajaolewa? Unatoa ushauri gani?
Yaani mimi cha kushauri mabinti ambaye bado hawajaolewa, jamani tuwe waangalifu. Mtu yani so from nowhere yani anakuapproach na wewe pale pale unadumbukia, so vizuri. Na kingine kuhusu huyu mama, labda angesikia kwa huyo dada anatoka na mme wake, angekaa chini ajadiliane yeye na mme wake. Anatakiwa mkalishe mme wake chini wazungumze. So yani kwa anachukulia sheria mkononi. Yani hapo sijapenda kabisa na jeshi la polisi naomba lichukue hatua.
Sawa, huo ni ushauri kwa mabinti ama wanawake ambao hawajaolewa. Kwenye mahusiano wawe na uangalifu, na wale ambao wako kwenye ndoa sasa, vinapotokea mmoja kati yake anahisi pengine kuna usaliti unafanyika, unafikiri njia gani inaweza kuwa sahihi badala ya kufanya vitendo kama hivi vya kikatili?
Njia sahihi ni kukaa na mwenza wako mkashauriana kwa fulani, mbona nasikia moja mbili tatu, je ni kweli? Yani hapo mnakaa mnashauriana kama nini, kama familia. Sio tu yani unachukulia yani unajichukulia maamuzi mkononi, sio vizuri. Kwa hiyo unakaa na familia yako mnaongea, mnajadiliana, mwisho wa siku mnaelewana hivyo. Yani sio yani unajichukulia tu maamuzi. Kumbuka na ule ni binti, labda akaenda kutongozwa kama ulivyotongozwa wewe, na labda mume wako alimlaghai au akamwambia kwa hajaoa nini, anajikuta anadumbukia hivyo yani.
E bana, yes, kama kawaida tunaendelea kukusogezea zile information zote zinazotrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tupo na binti ambaye kwa lika lake bado ni msichana mdogo sana. Sasa tunazungumzia kuhusiana na kitendo cha ukatili ambacho kimetokea siku za hivi karibuni, binti ambaye alibakwa na wanaume watano, lakini pia walimfanyia vitendo vingine vibaya zaidi na kumlawiti kama ambavyo imekuwa ikielezwa na vyombo mbalimbali vya habari. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Yasmini.
Sawa. Jasmini, nafikiri utakuwa umesikia habari kuhusiana na binti ambaye amebakwa na kulawitiwa na wanaume watano.
Ndiyo nimesikia. Akiko sahihi kabisa. Yaani wamemfanyia kitendo cha unyama kabisa. Na jeshi la polisi linatakiwa lichukue hatua. Kwa sababu gani? Yule ni binti. Kwa mfano labda mimi, mtu anakuja from nowhere tu anaanza kunitongoza. Simjui, anijui, labda ndo tumekutana. Kwa mfano labda ananitongoza, mimi namuuliza, je, umeoa, una familia? Yeye ananijibu hapana, sijaoa wala sina familia. Mimi nimefanyaje? Nimekupenda wewe. Basi na mimi najikuta tu nimedumbukia, naanza kumpenda na kuwa naye katika mahusiano. Sasa mimi sina hili wala lile, sijui. Najua nani ni mpenzi wangu, kumbe ana familia yake.
Sawa, kwa hiki ambacho kimetokea kwa binti kufanyiwa ukatili ule, wewe binafsi yako unatoa ushauri upi kwa mabinti au kwa wasichana ama wanawake ambao hawajaolewa? Unatoa ushauri gani?
Yaani mimi cha kushauri mabinti ambaye bado hawajaolewa, jamani tuwe waangalifu. Mtu yani so from nowhere yani anakuapproach na wewe pale pale unadumbukia, so vizuri. Na kingine kuhusu huyu mama, labda angesikia kwa huyo dada anatoka na mme wake, angekaa chini ajadiliane yeye na mme wake. Anatakiwa mkalishe mme wake chini wazungumze. So yani kwa anachukulia sheria mkononi. Yani hapo sijapenda kabisa na jeshi la polisi naomba lichukue hatua.
Sawa, huo ni ushauri kwa mabinti ama wanawake ambao hawajaolewa. Kwenye mahusiano wawe na uangalifu, na wale ambao wako kwenye ndoa sasa, vinapotokea mmoja kati yake anahisi pengine kuna usaliti unafanyika, unafikiri njia gani inaweza kuwa sahihi badala ya kufanya vitendo kama hivi vya kikatili?
Njia sahihi ni kukaa na mwenza wako mkashauriana kwa fulani, mbona nasikia moja mbili tatu, je ni kweli? Yani hapo mnakaa mnashauriana kama nini, kama familia. Sio tu yani unachukulia yani unajichukulia maamuzi mkononi, sio vizuri. Kwa hiyo unakaa na familia yako mnaongea, mnajadiliana, Mwisho wa siku mnaelewana hivyo, yani sio unajichukulia tu maamuzi. Kumbuka na ule ni binti, labda akaenda kutongozwa kama ulivyotongozwa wewe, na labda mume wako alimlaghai au akamwambia kwa hajaoa nini, anajikuta anadumbukia hivyo yani.